Asante sana Isaya Benson Mwakilembe, wababe wa kivita na historia ya dunia, shio ama The Rich Voice. Unajua, mwanzo kabisa tulisema kwamba mara nyingi vita vina tabia ya kuondoka na watu, na katika vita siku zote lazima watu muhimu sana utegemee wataondoka. Hasa kulingana na mtanange na vuguvugu na mvutano ambao umekuwa ukiendelea kati ya Urusi na Marekani nchini Ukraine, tumeshuhudia watu wengi sana wamekuwa wakiondoka kila siku ya Mungu, watu wamekuwa wakiondoka, wengine ni maarufu zaidi, ni watu muhimu katika jamii, na wengine basi ni watu wa kawaida, na wengine basi ni wanajeshi, ya kwamba siku zote vita vina tabia ya kuondoka na watu. Na katika jambo kubwa ambalo limetokea kwa wiki hii kuanzia tarehe 20 mpaka hivi sasa tunavyoongea ni juu ya mauaji ya binti wa kigogo, binti wa mwanaharakati, binti mwanafalsafa huyu mwanasiasa nchini Urusi, mtaalam Alexander Dugina ambaye ni rafiki mkubwa na rafiki kindakindaki wa mbabe wa kivita na jasusi wa zamani wa KGB, mtaalam Vladimir Putin amekuwa na rafiki wa karibu sana na rafiki wa muda mrefu sana na mzee Alexander Dugina, moja wa watu ambao wanasemekana ni Putin's brain, kwamba ubongo wa Putin ama akili ya Putin inamtegemea sana mtaalam Alexander Dugina katika mambo haswa ya sera za nje, katika mambo hasa ya kujenga taifa la kizalendo lenye nguvu zaidi duniani. Na amekuwa pia ni mmoja wa washauri wa pembeni ama wasiri kabisa wa mtaalam Vladimir Putin. Sasa mzee huyu aliunga mkono vikali mwaka 2014 pale Vladimir Putin alivyochukua kibabe ama kindava kisiwa ama jimbo la Crimea mwaka 2010. Na pia Marekani imeliwahi kumwekea vikwazo huyu bwana, yeye na familia yake, kama ni mmoja ama propagandisti mkubwa na mshauri mkubwa na mtu wa karibu sana wa Vladimir Putin, ambaye amekuwa akiunga mkono juhudi za Vladimir Putin za kuunda ama kutengeneza kurudisha heshima ya kile ambacho wachambuzi wanakiita Russian Empire. Sasa madhara yake ni makubwa, madhara yake ni makubwa, na vita vya Urusi na Ukraine vina gharama kubwa, kwa maana kwamba vimekuwa vikiondoka na watu kadri siku zilivyozidi kwenda. Hasa siku zote ni kwamba wanasema chokochoko mchokonoe pweza, kwa maana kwamba ya walimwengu wanasema hautayaweza. Tumeshuhudia mtoto wa Alexander Dugina wa rafiki kindakindaki alimaarufu kama Daria Dugina Alexander akiuawa ama akilipuliwa katika kisa ambacho ni kisa kikubwa zaidi ambacho kimetokea pia tangu mwaka uanze, kwa maana kwamba ukiangalia zaidi vita hivi vinalenga watu muhimu muhimu na ujasusi umechukua sehemu yake pakubwa. Hasa mtoto huyu ambaye alikuwa pia ni mfuasi pia wa Putin, ambaye pia alikuwa pia ni muungaji mkono mkubwa wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Sasa hakujua kumbe anawindwa, hakujua kwamba kumbe anatafutwa, na katika kipindi hiki cha vita ndio kipindi ambacho ujasusi unafanya kazi kubwa mno na kuleta matokeo ya haraka sana, mapema sana kipindi hiki. Sasa kwa bahati mbaya sana alitumwa jasusi mmoja anayefahamika kwa jina la Talia Shabani Vivik, ambaye ndo alitumwa, ambaye aliingia Urusi akitokea Donbas People's Republic, akaingia kuna gari ndogo aina ya Cooper yenye plate number za Donbas People's Republic, na akavuka kutoka Donbas akaingia Urusi na baadaye kuelekea huko Moscow moja kwa moja kwenye hoteli ambaye alikuwa amepangisha, ambaye alikuwa anaishi mtoto wa kigogo wa Alexander Dugina alimaarufu kama Daria Dugina, ambapo alikuwa anaishi hapo. Ndipo mwanamama huyo au mwanamke huyo ambaye ni jasusi wa michongo aliyetumwa kutoka Ukraine na kuvuka mpaka kupitia namba za People's Donbas Republic. Kwa People's Donbas Republic ni jimbo ambalo linaungwa mkono na Urusi ambalo lilijitenga kutoka sehemu ya Ukraine Toka mwaka 2017. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana yeye kuingia, na aliingia kama raia wa Ukraine, lakini kumbe alikuwa ni jasusi wa kike ambaye alikuwa ametumwa mahususi kwa ajili ya kwenda kumfuatilia mtoto wa Alexander Dugina wa karibu sana wa Vladimir Putin, na hatimaye kusababisha mauaji ambayo yameushangaza ulimwengu, ambayo yamemshangaza pia Vladimir Putin mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo, na aliingia mnamo tarehe 23 mwezi wa 7 akiwa yeye Natalia na mtoto wake mdogo kabisa waliingia kama sehemu ya kwenda kufanya matembezi. Kumbe alikuwa ni jasusi ambaye alitumwa, na vikosi vya FSB vilimkagua kiyakinifu, vikamkagua vizuri, lakini kumbe alikuwa anafuatilia maisha ya mtoto wa Alexander, kwa maana kwamba mtoto maisha ya Daria, binti mdogo aliyekuwa na umri kama sawa miaka 29 hivi, japo binti ambaye naye alikuwa anaunga mkono wazi wazi kama alikuwa anafanya baba yake, alikuwa anaunga mkono harakati na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, na pia ni moja ya watu maarufu duniani ambao walikuwa wamewekewa vikwazo na serikali ya Marekani ambao wamekuwa wakiunga mkono uvamizi wa Vladimir Putin nchini Ukraine. Mwisho wa siku mwanamama huyu Natalia ambaye ni jasusi wa michongo michongo ambaye alitumwa kutoka Ukraine na kuvuka mpaka kuelekea Moscow na kupanga kwenye apartment ambao alikuwa anaishi yule ambaye alikuwa anamtafuta, na mwisho wa siku kutega kitu kama bomu kwenye siti ya gari ya aina ya Land Cruiser ambayo alikuwa anaitumia Daria Dugina, na pia kumfuatilia kwa maana kwamba Daria Dugina baba yake walikuwa wamealikwa kwenye festival moja huko huko Moscow. Alimfuatilia na mwisho wa siku akataka kitu kama chenye mlipuko mabomu kwenye gari aina ya Land Cruiser ambayo alikuwa anaitumia binti mdogo huyu mtoto wa kigogo, mwanafalsafa na mwanasiasa mkongwe kabisa, rafiki kindakindaki wa Vladimir Putin. Na inasemekana wazi kwamba kitu ambacho kilikuwa kimetumika ni kitu ambacho kilikuwa kinatumia remote control. Yaani mwanamama huyu Natalia, jasusi Natalia alitumia remote control, maana kwamba yeye alikuwa yuko mbali, alivyogundua tayari kwamba safari imeanza, alivyokuwa na uhakika kwamba tayari Daria Dugina amepanda kwenye gari lake aina ya Land Cruiser kuelekea huko alikokuwa anaishi kwenye hoteli kubwa huko nje ya Moscow kidogo, basi yeye akabonyeza hicho kirimoti na mwisho wa siku Land Cruiser hiyo ikalipuka na kusababisha mauaji makubwa ambayo kidogo yamekuwa yameushangaza ulimwengu. Na mwanamama huyo Natalia ambaye jasusi huyu wa michongo kutoka Ukraine ambaye aliingia nchini Urusi akiwa na mtoto wake kwa gari aina ya Cooper zile ndogo, huku pia akiwa ameenda kutekeleza mauaji ya kihistoria ambayo kidogo yametonesha kidonda ama yamechochea moto zaidi, na mauaji hayo mpaka sasa hivi yamena. Lakini ndani tu ya masaa 24 kikosi cha FSB, kikosi cha kitengo cha kiintelijensia cha Urusi, wakati alishamtambua muuaji ya kwamba muuaji ni mwanamama anayefahamika kama Natalia ambaye amezaliwa mwaka 1979 kama Natalia Shaban, ambaye ametokea Ukraine moja kwa moja, alitumwa akipitia Donbass Republic na baadaye kuingia Urusi kwa ajili ya kutekeleza mauaji yaliyoshangaza dunia. Na binti mdogo kabisa, rafiki wa Putin kabisa, mtangazaji huyu mwenye kipaji ambaye maisha yake yameondoka. Mauaji hayo yanachambuliwa kama ni mauaji ya kisiasa, ni mauaji ya kigaidi ambayo yamepangwa mahususi na serikali ya Ukraine na Kiev kwa ajili ya kuwa, unajua kama nilivyosema mwanzo kwamba mara nyingi sana Marekani ama Marekani inaposhindwa kutekeleza ama kushinda vita, njia pekee ambayo wanaitumia kama kulipiza kisasi ama kama kulinda maslahi yao, basi ni kuunda vikundi vidogo vidogo vya kigaidi kwa ajili ya kutekeleza mauaji ya watu wale ambao wamekuwa wakiwataka. Na Marekani hajawahi kukosa na siku moja, akipanga njama kumua mtu mmoja, amekuwa akifanya hivyo siku zote, hajawahi kukosea na siku moja, maana ni kazi ambayo wana uzoefu nao muda mrefu. Kwa vita hivi vinaenda mbali zaidi, na tunategemea wiki hii mashambulizi makubwa yatafanyika ndani ya Ukraine kama sehemu ambayo imepangwa na Urusi ya kwamba ataongeza mipaka. Na Urusi, Vladimir Putin ametoa salamu zake za rambirambi na kumsifia sana binti huyo kwamba alikuwa ni binti muwazi, binti mwenye kipaji, binti ambaye alikuwa amesimama kidete kuonyesha kwamba Urusi inashinda vita nchini Ukraine. Hata hivyo, baba yake ambaye yeye alinusurika na kifo hicho amesema ya kwamba yeye anasikitika pia kumpoteza binti yake, lakini Ameomba Urusi ushindi upatikane ndani ya Ukraine kwa kipindi cha miezi iliyobaki, kwa kipindi cha miezi iliyobaki Urusi upatikane. Anasema kikubwa zaidi sio kuuawa kwa mtoto wake ama kwa binti yake, kikubwa zaidi ni kuona kama Urusi ushindi unapatikana dhidi ya manyang'au hawa ambaye amehusika na kuondoa roho ya mtoto wake huyo Daria Dugina Alexander, ambaye naye alikuwa ni miongoni ya watu ambao walikuwa wamewekewa vikwazo na serikali ya Marekani. Ndivyo jinsi ilivyo, na hivi ndivyo vita, na vita vina mambo mengi, na kama nilivyosema mwanzo kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kusubiri, ya kusikia, kwa sababu vita hivi havitakaa viache kutushangaza. Vita hivi havitakaa viache kutushangaza. Hata hivyo, ukiangalia bado vita vinaendelea, ukiangalia bado mvutano ni mkali, ukiangalia bado Umoja wa Ulaya umepunguza sana misaada nchini Ukraine, ukiangalia bado hali ya kiuchumi kwa mbaya zaidi barani Ulaya, na wanafikiria pia kupunguza ama kulegeza vikwazo dhidi ya Urusi, uhaba wa gesi and the winter is coming. Ukiangalia bado vijiji na miji imeendelea kutekwa na kuchukuliwa kwa upande wa Urusi, na Urusi amepanga kuchukua maeneo mengi zaidi. Bado hali ni tete, bado mtanange ni mkali, bado watu wanazidi kutafutana. Kwa habari kubwa kabisa ni hiyo tu, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe na wengine wengi ambao ni wafuatiliaji wa mambo haya, kwa habari kubwa aliyotikisa dunia ni juu ya mauaji ya binti mdogo Daria Alexander Dugina, mauaji ambayo yamefanywa na mwanamama ambaye mnamuona kushoto hapo, ambaye amevaa koti la pink na miwani myeusi. Ukimuona ni kama superstar hivi kwa muonekano, lakini ndivyo wanavyovaaga hawa majasusi ambaye kwa ametumwa. Sasa baada ya kubainika kwamba yeye ndio amehusika na mauaji, alikimbilia wapi ama alienda wapi? Je, alirudi Ukraine? Je, alipitia Donbas? Alienda wapi? Lakini pia alijua wazi kwamba baada ya kufanya mauaji asingeweza kupita njia ile ile aliyorudia, asingeweza kupita katika People's Donbas People's Republic kwa sababu angekamatwa mapema sana, kwa sababu punde baada ya mauaji tayari aishagundulika kwamba aliyeua ni mwanamama anaitwa mwenye miaka ya umri kama sijakosea miaka 39, anaitwa Natalia Shabani. Natalia Shabani Vivik ndo mhusika mkuu wa mauaji ya binti mdogo Daria Alexander Dugina. Sasa baada ya kufanya mauaji hayo hasingeweza kurudi tena Ukraine kwa sababu ya ulinzi mkali uliokuwa upo pale. Kwa hiyo inasemekana mwanamama huyu Natalia alikimbilia, yeye na mtoto wake alikimbilia katika nchi jirani ya Estonia. Baada ya kuua akakimbilia katika nchi jirani ya Estonia kwa kutumia gari yenye plate number zingine mpya, sio za mwanzo. Ile gari alitumia mwanzo kaiacha, tumia gari nyingine mpya, akatokomea kusikojulikana huko nchini Estonia. Lakini hata hivyo watafiti wanasema kwamba mwanamama huyu Estonia ni nchi ambayo haina usalama mzuri sana, haina ulinzi mkali sana, kwa huenda pia huko huko punde si punde, masiku si nyingi, mwanamama huyu akatiwa nguvuni ama akakamatwa, ama kama sio kamatwa basi huenda akauawa na yeye kama sehemu ya kulipiza, kwa sababu Urusi hataacha kulipiza kisasi. Urusi hataacha kulipiza kisasi. Kisasi kipo pale pale na anatafutwa kwa udi na uvumba, aidha na yeye pia auawe ama akamatwe. Sasa itakuwaje? Tusikilize, tusubiri kazi ya FSB ama KGB, majasusi hawa wa Vladimir Putin ambao wamekuwepo kwa kipindi kirefu, ambao wanaopiga mwingi si mchezo, kwa tuone. Lakini mpaka sasa hivi kitengo cha ujasusi namba moja duniani, kitengo cha ujasusi namba moja duniani ni CIA ambayo ni Central Intelligence Agency. Hawa ndio wamekuwa ni, hawa ni balaa lao ni kubwa, japo wamekuwa wakitumika pia vibaya katika kuua watu wasiokuwa na hatia, au wamekuwa wakiua pale walipoona maslahi yao yanatishiwa. Kwa mpaka sasa hivi bado. Lakini namba mbili kwangu mimi, namba mbili basi hauwezi kuacha Mossad na baadaye hauwezi kuacha FSB ama KGB ambao sasa hivi wanamsaka vikali sana mwanamama ujasusi kutoka Ukraine, binti Natalia ya Shabani ambaye amehusika pakubwa na mauaji makubwa ambayo yameushangaza ulimwengu ama yameshangaza Urusi ambao hawakutegemea mshtuko zaidi ya huo. Kwa na wenyewe pia taratibu sana wameanza kulionja joto la jiwe, lakini bado hali ni tete, bado mambo ni mengi, bado vita haviwezi kuacha kutushangaza.
Kipigo kinaendelea kama kawaida huko Ukraine na maeneo yameendelea kuchukuliwa kama kawaida huko Ukraine, na mvutano ni mkali, bado hamna aliyekubali matokeo. Asanteni sana, asanteni sana. Niwashukuru wana IBM Channel, niwashukuru wa baba wa kivita na historia ya dunia. Ukuu wa Mwafrika ukadumu milele ndani yetu katika Mungu, na wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia, wafuasi wa MBM Channel, asanteni sana, asanteni sana.